Asante sana. Kwanza tukio hili tunapokea kwa masikitiko makubwa, na kama ambavyo wote tuko hapa, wananchi wote wa Singida, lakini wapongeze wenzetu wa jeshi la zimamoto na vyombo vingine vya usalama ambao wamejitokeza sasa hivi kwa ajili ya kuokoa jahazi hili. Niwaombe wana Singida wawe na utulivu wakati bado tunaendelea na uokoaji, lakini waombe wafanyabiashara pia wawe na utulivu na wote tushirikiane katika zoezi la uokoaji ili tuweze kuokoa mali zetu hizi. Nina imani kwamba jambo hili litaenda na litaisha. Jeshi la zimamoto linafanya kazi yake vizuri sana. Kwa kweli ni washukuru sana wananchi ambao wamejitokeza, tunashirikiana pamoja katika usiku huu kuhakikisha jambo hili linaisha. Na nadhani swala la ajali linatokea, ajali ni ajali. Nadhani baada ya zoezi hili utafanyika uchunguzi ili liweze kujulikana chanzo ni nini na tahadhari ziweze kuchukuliwa. Hili hatuwezi kulisemea sana matukio yanapotokea kwa sababu tunachukulia kama ni ajali. Kila eneo linatokea kulingana na changamoto zake.
Naitwa Abdalla Abdurahmani Gwao, ni mkazi wa kata ya Ipembe, hususan mtaa wa soko ambaye soko letu limeteketea kwa sasa hivi. Lakini nitangulize shukrani kwa upande wa serikali, nitangulize shukrani kwa upande wa zimamoto, kwa kweli wamejitahidi sana. Ila tatizo ni moja, haya magari ya zimamoto matenki yao ni machache kwa kweli, ndio maana wanaenda wanarudia, wanaenda wanarudia. Na hatimaye ingekuwa tuna magari mazuri na makubwa yenye kuwa na maji mengi, tungeweza kuzima moto kwa muda mrefu. Lakini ifike sasa, soko letu hili ni la kizamani. Soko hili historia lilikuwa la magunia, lakini baadaye tukaliboresha boresha kidogo. Sasa hivi inawezekana kabisa soko likajengwa kisasa. Waandishi wa habari mtaangalia nyewe wenyewe kwa nyuma kule, ingekuwa kama soko limejengwa kisasa, gari linaweza kupita kule na kuuzima moto, lakini gari haliwezi kupita kule kwa sababu miundombinu ya soko sio rafiki. Ila kwa kweli nasema soko letu limeteketea sana, ila niwashukuru sana waandishi wa habari. Salamu hizi, naam. Chanzo cha moto huu inasemekana, sina uhakika sana, lakini inasemekana imeanzia kwenye duka hapa lauza vinywaji vikali, ndo hasa chanzo chenyewe. Lakini niombe kupitia taaluma yenu waandishi wa habari, mpeleke salamu hizi kwa viongozi wa juu kwamba tunahitaji soko jipya, tunahitaji soko jipya, lakini tunaendelea katika harakati za kuzima.
Mwenyekiti, njoo tuzime, njoo tuzime.
Niwashukuru sana, asante sana, asante sana, nawashukuru sana.
Wewe njoo tuzime moto huku. Njoni tuzime moto, njoo tuzime moto.
Haya, nawashukuru sana.
Njoo tuzime moto, bado unawaka.
Haya, tunaenda. Haya, twende.
Ah, mwenyekiti, njoo tuzime moto.
Haya ndugu zangu, haya, asante sana.
Njoo tusaidiane kuzima moto. Hey.
Naitwa Mohamed Ali Mwakisefu, diwani wa kata ya Ipembe. Nasema tumepata taarifa za moto muda kama saa moja iliyopita, lakini tumeshirikiana na watu wa Mount Meru na tumepata gari yao na tunaendelea kuzima moto tukiwa na mheshimiwa mbunge. Waandishi wa habari, naomba wananchi katika taharuki kama hizi, sisi viongozi wao tutapambana vizuri kuhakikisha moto tunauzima, na inshallah kwa uwezo wa Mungu moto utazimika.
Hiyo nani yako ina nani vizuri?
Tukio hili tunapokea kwa masikitiko makubwa, na kama ambavyo wote tuko hapa, wananchi wote wa Singida, Lakini wapongeze wenzetu wa jeshi la zimamoto na vyombo vingine vya usalama ambao wamejitokeza sasa hivi kwa ajili ya kuokoa jahazi hili. Niwaombe wana Singida wawe na utulivu wakati bado tunaendelea na uokoaji, lakini waombe wafanyabiashara pia wawe na utulivu na wote tushirikiane katika zoezi la uokoaji ili tuweze kuokoa mali zetu hizi. Nina imani kwamba jambo hili litaenda na litaisha. Jeshi la zimamoto linafanya kazi yake vizuri sana. Kwa kweli ni washukuru sana wananchi ambao wamejitokeza, tunashirikiana pamoja katika usiku huu kuhakikisha jambo hili linaisha.
Naitwa Abdalla Abdurahmani Gwao, ni mkazi wa kata ya Ipembe, hususan mtaa wa soko ambaye soko letu limeteketea kwa sasa hivi. Lakini nitangulize shukrani kwa upande wa serikali, nitangulize shukrani kwa upande wa zimamoto, kwa kweli wamejitahidi sana. Ila tatizo ni moja, haya magari ya zimamoto matenki yao ni machache kwa kweli, ndio maana wanaenda wanarudia, wanaenda wanarudia. Na hatimaye ingekuwa tuna magari mazuri na makubwa yenye kuwa na maji mengi, tungeweza kuzima moto kwa muda mrefu. Lakini ifike sasa, soko letu hili ni la kizamani. Soko hili historia lilikuwa la magunia, lakini baadaye tukaliboresha boresha kidogo. Sasa hivi inawezekana kabisa soko likajengwa kisasa. Waandishi wa habari mtaangalia nyewe wenyewe kwa nyuma kule, ingekuwa kama soko limejengwa kisasa, gari linaweza kupita kule na kuuzima moto, lakini gari haliwezi kupita kule kwa sababu miundombinu ya soko sio rafiki. Ila kwa kweli nasema soko letu limeteketea sana, ila niwashukuru sana waandishi wa habari. Salamu hizi, naam. Chanzo cha moto huu inasemekana, sina uhakika sana, lakini inasemekana imeanzia kwenye duka hapa lauza vinywaji vikali, ndo hasa chanzo chenyewe. Lakini niombe kupitia taaluma yenu waandishi wa habari, mpeleke salamu hizi kwa viongozi wa juu kwamba tunahitaji soko jipya, tunahitaji soko jipya, lakini tunaendelea katika harakati za kuzima.
Wewe mwenyekiti, njoo tuzime, njoo tuzime.
Niwashukuru sana, asante sana, asante sana, nawashukuru sana.
Wewe njoo tuzime moto huku. Njoni tuzime moto, njoo tuzime moto.
Haya, nawashukuru sana.
Njoo tuzime moto, bado unawaka.
Haya, tunaenda. Haya, twende.
Ah, mwenyekiti, njoo tuzime moto.
Haya ndugu zangu, haya, asante sana.
Njoo tusaidiane kuzima moto. Hey.